Wakati wako wa kuzipata habari zote ambazo zimemeke headline kwenye magazeti ya Tanzania leo Septemba 24, 2016 kutoka hapa AyoTV. Jina langu naitwa Alice Tupa, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika maumivu makali mishahara vigogo, wakuu 50 wanaolipwa mamilioni wafyekwa bilioni 1.25 kwa mwezi, ni utekelezaji agizo la Magufuli ili waishi kama wengine. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kusoma habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema ndege mpya zaja na mapya ATCL, vijiji vyote umeme hadi 2021. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema ukatili wa kutisha, wazee 500 huuawa kila mwaka kwa imani za kishirikina, Chadema yataka serikali ilipe madeni yake. Lakini katika ukurasa wa 7 gazeti hili kuna habari inasema tembo wazidi kutoweka, mawazo rundo huua wanawake mapema. Na katika habari za michezo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema Simba mchecheto kuikabili Majimaji. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 40 wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe, habari inayosema ni maumivu, hivyo ndivyo yoyote anavyoweza kusema kuhusiana na utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli kuhusiana na kiwango kipya cha juu cha mishahara kwa vigogo wa taasisi na mashirika mbalimbali ya serikali. Taarifa ambazo Nipashe imezipata na kisha kuthibitishwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, Angellah Kairuki, ni kwamba tayari kuna vigogo zaidi ya 50 katika taasisi 25 za serikali wamepunguziwa viwango vya mishahara ili kukidhi agizo la Rais la kutaka kiwango cha juu kwao kwa shilingi milioni 15 kwa mwezi na sio shilingi milioni 36 hadi shilingi milioni 40 walizokuwa wakilipwa awali, sawa na punguzo la asilimia 62.5. Rais Magufuli alitoa agizo hilo alipokuwa akizungumza katika mkutano wa hadhara kwenye viwanja vya Mazana, wilaya ya Chato, mkoani Kagera. Akizungumza na Nipashe mwishoni mwa wiki, Waziri Kairuki alisema ni kweli utekelezaji wa agizo la Rais umeanza. Alisema hadi sasa tayari utekelezaji wake umeshafanyika katika taasisi 25 ambazo wakuu wake hupata mishahara inayozingatia maelekezo hayo. Hata hivyo, Waziri Kairuki hakuzitaja taasisi hizo. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe nasema ndege mpya zaja na mapya ATCL. Hofu imetanda kwa wafanyakazi wa shirika la ndege Tanzania ATCL kutokana na baadhi yao kuwa katika wasiwasi juu ya hatima ya ajira zao. Hali hiyo imebainika wakati Watanzania wengi wakifurahia ujio wa ndege mbili mpya za shirika hilo aina ya Bombardier Dash Q400 zinazotarajiwa kuanza kazi hivi karibuni. Wafanyakazi ambao wamekumbwa na hofu hiyo ni wale wa ngazi za juu kutokana na agizo lililotolewa jana na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa. Waziri Mbarawa ameipa bodi ya wakurugenzi ATCL siku 90 kulisuka upya shirika hilo ili lifanye kazi kwa ufanisi. Miongoni mwa hatua ambazo bodi imetakiwa kuzichukua ni kuamua kama waendelee kubaki na viongozi wote wa ngazi za juu za management au la. Jumatatu iliyopita ndege moja shirika hilo liliwasili nchini kutoka Canada na kupokewa kwa shangwe na viongozi kadhaa, huku nyingine ya aina hiyo ikitarajiwa kuwasili Jumatatu. Akizungumza na bodi ya wakurugenzi katika hafla hiyo ya uzinduzi wake jijini Dar es Salaam jana, Profesa Mbarawa aliwataka kuangalia namna bora ya kuliendesha shirika hilo kwa manufaa. Profesa Mbarawa alisema kwa upande wake haoni kama uongozi wa ATCL uliopo sasa unaweza kuendana na kasi ya mfumo mpya wa kulisuka upya shirika hilo kiutendaji, kiuendeshaji, lakini akaiachia bodi iamue kadri inavyoona ili kufanikisha lengo na kulisuka upya na kuboresha utendaji wake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema upandikizaji figo masikio kufanyika Muhimbili. Serikali inatarajia kubana zaidi fedha kwa ajili ya matibabu nje ya nchi baada ya kupeleka wataalamu nchini India kwa ajili ya kusomea upandikizaji figo na masikio. Hatua hiyo inatokana na hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH kupeleka nchini humo wataalamu 27 na kupandikiza masikio na figo ili kuwezesha huduma hizo kutolewa nchini. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa MNH Profesa Lawrence Museru aliyesema hayo jijini Dar es Salaam jana wakati akizungumza safari hiyo ambayo itatumia shilingi milioni 528 ikijumuisha mafunzo, nauli na fedha za kujikimu. Bado tukiangalia habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe, kuna habari inasema NHIF yatoa hofu wanachama. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umewatoa hofu wanachama wake kuhusu kupandishwa kwa gharama za matibabu kwa kiwango cha asilimia 13. Kutokana na kupanda huko, NHIF imesema hakutawaathiri kwa kuwa Mfuko unalipia fedha hizo. Kaimu mkurugenzi mkuu wa NHIF Bernard Konga alisema hayo jana alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu bei mpya za malipo ya huduma za matibabu kupitia mfuko huo. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili, habari inasema wazee 500 wauawa kila mwaka nchini. Mauaji ya wazee nchini yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka na kwamba kwa sasa wastani wa wazee 500 wamekuwa wakiuawa kila mwaka. Mwakilishi mkazi wa shirika la HelpAge Tanzania Smart Daniel alisema jijini Dar es Salaam jana kuwa mauaji hayo yamekuwa yakisababishwa zaidi na imani za kishirikina na kutafuta utajiri. Wazee wanauawa sana siku hizi kwa maeneo ya kanda ya Ziwa, wamekuwa wakiuawa kwa tuhuma za kishirikina, lakini kibaya kwa sasa vijana wanaua hata wazazi wao ili waweze kurithi mali na mashamba, alisema. Daniel alisema kwa mwaka 2012 wazee waliouawa walikuwa 630, mwaka 2013 7650, na kwamba kwa taarifa za miezi 6 mwaka 2014 waliouawa walikuwa 320, wakati mwaka 2015 waliouawa ni 425 nchi nzima. Alisema hii ni idadi kubwa na ukatili huu unawafanya wazee waishi kwa hofu na kuwa na woga wa kuzeeka, huku kukiwa hakuna sheria ya kuwalinda na kuwawezesha. Na hizi ni habari zote ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi leo katika ukurasa wa mbele limeandika Lowassa azua balaa, ni katika ziara aliyoifanya Bukoba kwa fariji waathirika wa tetemeko la ardhi. Polisi wazuia mkutano wake wa ndani na viongozi wa Chadema, amwambia mkuu wa mkoa Kagera haki itendeke katika utoaji misaada, awasilisha msaada wa chama wa mifuko 400 ya saruji. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema matumaini tiba ya ukimwi yaongezeka, muuaji kesi ya kina Zombe bado utata. Lakini pia kuna habari inasema aliyeangushwa na Zungu Ilala ateuliwa bosi ATCL, watoto wa Tanzania waongoza kwa afya bora ya viungo duniani. Na katika habari za michezo kuna habari inasema kitabu chaandika uhasama wa Wenger na Jose Mourinho. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Na tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema muuaji aliyetajwa kesi ya kina Zombi bado utata, wakati mahakama ya rufani imemhukumu kifo kachero wa zamani wa polisi wilaya Kinondoni Christopher Bageni kwa kuwezesha mauaji ya wafanyabiashara watatu na dereva teksi. Utata umeendelea kuhusu alipo Koplo Saadi Alawi anayetuhumiwa kutekeleza mauaji hayo. Ni miaka 10 sasa polisi hawajamkamata na hawana taarifa za mahali aliko licha ya kuagizwa na mahakama kuu kumsaka na kumfikisha mbele ya mkono wa sheria. Alawi ndiye alidaiwa kutekeleza mauaji ya wafanyabiashara watatu wa madini kutoka Mahenge Morogoro na dereva teksi mmoja Manzese Dar es Salaam. Wafanyabiashara hao waliuawa kwa kupigwa risasi katika msitu wa Pande Mbezi Luis nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam Januari 14, 2006. Habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema aliyeangushwa na Zungu Ilala ateuliwa bosi TTCL. Rais John Magufuli amemteua Waziri Kindamba kuwa kaimu ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya simu Tanzania TTCL. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari inasema aliyeangushwa na Zungu Ilala ateuliwa bosi TTCL. Rais John Magufuli amemteua Waziri Kindamba kuwa kaimu ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya simu Tanzania TTCL. Uamuzi huo ni baada ya serikali kununua hisa zote za Bharti Airtel iliyokuwa na ubia wa TTCL, hivyo kuimiliki kampuni hiyo kwa 100%. Kindamba aliyewania ubunge na kuangushwa katika kura za maoni katika jimbo la Ilala kupitia CCM na kuambulia kura 575 akitanguliwa na mbunge wa sasa Musa Zungu ambaye alipata kura 10,457 na Mrisho Gambo ambaye alipata 2,038 ameteuliwa kushika nafasi hiyo kuanzia jana. Taarifa ya kurugenzi ya mawasiliano Ikulu ilisema alikuwa ofisa mtendaji mkuu wa TTCL Dr. Kamugisha Kazaura atapangiwa kazi nyingine. Bado tukiangalia habari nyingine katika ukurasa tatu kuna habari inasema watoto wa Tanzania waongoza kwa afya bora ya viungo duniani. Utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Southern Australia umebaini kuwa watoto wa Kitanzania wanaongoza duniani kwa kuwa na afya bora ya viungo. Jopo la watafiti wa kimataifa wa chuo hicho kwa kushirikiana na hospitali ya watoto ya Eastern Ontario na chuo kikuu cha North Dakota Marekani walifanya utafiti wa kiwango cha afya ya viungo kwa watoto na vijana katika nchi 50. Matokeo yake Ambayo anapatikana kwenye jarida la British Journal of Sports Medicine yanaonyesha kuwa watoto wa Tanzania ni wakakamavu zaidi na ni nchi ya Afrika pekee iliyoshika nafasi za juu katika utafiti huo. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuna habari nyingine ambayo inasema Lowassa azua balaa Kagera. Uamuzi wa kuondoa amri ya kuzuia mikutano ya ndani uliotangazwa juzi ulikiukwa jana baada ya jeshi la polisi mkoani Kagera kuzuia kikao ambacho kingemshirikisha waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa ambaye alifika mjini Bukoba kuwafariji watu walioathirika na tetemeko la ardhi. Lowassa alikuwa katika ziara siku moja mkoani Bukoba jana kuwafariji waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea Septemba 10 na kuua watu 17 na wengine 253 kujeruhiwa huku likibomoa zaidi ya nyumba 840. Taarifa ya kuzuiwa kwa mkutano wa jana baina ya Lowassa na viongozi wa mkoa ilitolewa wakati waziri huyo mkuu wa zamani akiendelea na ziara ya kuonana na waathirika katika mitaa ya Mugembe na Kashai. Akiwa mitaa hiyo, wananchi walianza kukusanyika kwenye ukumbi wa St. Teresa na ndipo polisi walipopata taarifa hiyo na kuelekea eneo hilo ambapo iliwaondoa watu wote. Baadaye mbunge wa Bukoba mjini Chadema Wilbrod Lwakatare ambaye alikuwepo kwenye ziara ya Lowassa alitaarifu kuwa mkutano wa Lowassa na viongozi wa chama hicho mkoani Bukoba umevunjwa na jeshi la polisi. Baada ya kutembelea maeneo hayo, Lowassa aliongozana na Hamisi Mgeja, kada wa Chadema, na Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, alikwenda ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu na kuwasilisha msaada wa chama hicho ambao ni mifuko 400 ya saruji. Lwakatare alitumia fursa hiyo kuwasilisha malalamiko ya kuvunjwa kwa mkutano wao wa ndani akisema haukuwa na haki. Habari nyingine katika ukurasa wa 5 anasema matumaini ya tiba ya ukimwi yaongezeka. Wakati utafiti wa wanasayansi wa Kenya Profesa Tumbi Nungu ukitoa matumaini ya kupatikana kwa tiba ya ugonjwa wa ukimwi, idadi ya watu waliofariki dunia kwa ugonjwa huo nchini Tanzania imeongezeka kutoka 29,554 mwaka 2014 hadi 37,000 mwaka 2015. Kitakwimu, idadi hiyo ya vifo ni sawa na watu 101 kufariki dunia kila siku nchini kutokana na ugonjwa huo. Lakini ikiwa utafanikiwa utafiti huo, Profesa Nungu alisomea masuala ya VVU kwa miaka 27, utakuwa ahueni kubwa kwa wagonjwa. Akiwasilisha matokeo ya utafiti huo ulio kwa hatua za awali kwenye mkutano wa wanasayansi uliofanyika jijini Nairobi juzi, Profesa Ndungu alisema alifanya utafiti wa tiba hiyo kwa mtu aliyepata maambukizi ya VVU punde kwa kumpa dawa kufubaza makali ya ukimwi ARV, na baada ya miezi michache alipopimwa tena hakuonekana kuwa na virusi vya maradhi hayo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na zote habari hizi ambazo nimesoma katika gazeti hili la Mwananchi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi habari hizo. Na tukiliangalia pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku leo limeandika viongozi wa dini wairuka Ukawa, wasema wameomba kuonana na Rais Magufuli kutokana na maono yao, wapinga uzushi unaoenezwa kuwa rais amewakatalia, wawatoa hofu wananchi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukiangalia habari nyingine inasema da kupima afya zao bure kwa siku 2, NHIF yatangaza viwango vipya vya matibabu. Lakini pia kuna habari inasema ALAT ilalamikia serikali kuu kwa kukosa fedha. Na katika habari za michezo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira kuna habari inasema nani mbabe leo, Simba dhidi ya Majimaji, Azam dhidi ya Ndanda. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo inasema management ATCL mtegoni, JK atunukiwa tuzo ya uongozi utetezi. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Chadema kafu wabeza ruhusa ya mikutano. Na tukiangalia habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema waliokamatwa warejea nyumba iliyochakazwa. Baadhi ya wanawake waliokamatwa kwenye nyumba iliyofanyika mapambano kati ya polisi na majambazi wanaodaiwa kuongozwa na komando na kuwa polisi Vikindu wilayani Mkuranga wameachwa kwa kuruhusiwa kurejea kwenye nyumba hiyo. Uchunguzi wa Jambo Leo umebaini kuwa wanawake hao waliokamatwa na kuhusishwa na mauaji ya askari katika eneo hilo lililogubikwa na mapambano kwa zaidi ya saa 7 wameruhusiwa kuchukua vitu vyao kutoka nyumba walimokuwa wamepanga. Wanawake hao watano na watoto 7 waliachwa huru hivi karibuni huku wakibadilishiwa mashitaka kuhusika na ujambazi na kuwa ya kufanya vurugu mitaani. Wakizungumza na Jambo Leo, baadhi ya wanawake hao walieleza kuwa baada ya kukamilisha dhamana waliruhusiwa kurudi nyumbani na kuingia kwenye nyumba hiyo iliyoharibiwa kutokana na mapambano kati ya majambazi na polisi ili kuchukua vitu vyao. Hata hivyo, mwenzao alibaki rumande. Taarifa zilizofikia gazeti hili zilieleza kwamba wanawake hao walisomewa mashitaka ya kujihusisha na kufanya fujo mitaani tofauti na ilivyokuwa awali kuwa ni majambazi. Chanzo hicho kilieleza gazeti hili kuwa wanawake hao waliachiwa huru baada ya kutimiza masharti ya kupeleka Mahakamani majina ya mjumbe wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa na mdhamini. Yaani swala la kushangaza na kusikitisha ni kuwa kosa lililotuhumiwa nalo halihusiani na kilichofanyika katika nyumba wanamoishi wanawake hao, kilieleza chanzo hicho. Mmoja wa wanawake hao alisema tumeambiwa turudi kwenye nyumba hiyo bila wasiwasi. Alisema ameelezwa kuwa endapo kuna mtu atakwenda kuwauliza chochote wawasiliane na askari kabla ya kuzungumza wanaohitaji na wanahitaji kupata taarifa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania nalo leo limeandika utafiti kinyongo kinasababisha kansa. Daktari asema 61% magonjwa hayo ni matokeo ya kushindwa kusamehe. Ni utafiti huo ambao upo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa huo wa mbele wa gazeti la Mtanzania ambayo inasema Lowassa tua Kagera, mabomu ya rindima, AIPTL kala moto, Zitto Bashe wampa ushauri mzito JPM. Lakini pia kuna habari nyingine inasema fagio la chuma kupita ATCL, na hizo zote ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo Jumamosi ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika wagonjwa NHIF wapeta huduma ya upasuaji wa moyo yaingizwa katika mafao, malipo upasuaji mirija ya uzazi kidole tumbo juu, ada kumwona daktari mikoani wilayani zaboreshwa. Ni habari hii ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema panga pangua ya toa ATCL, waziri ataka kasi ya kazi ifanane na iliyotumika kuagiza ndege mpya. Jakaya Kikwete atunukiwa tuzo ya uongozi utetezi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema viongozi wa baraza la vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAVICHA wametoa uteuzi wao katika kesi ya kuikashifu serikali. Na pia kuna habari nyingine inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 10 kwa taasisi ya hifadhi ya bahari ya maeneo ya Tengeru kulipa deni ya shilingi milioni 100 inayodaiwa na Mafia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia gazeti la Uhuru leo katika ukurasa wake mbele limeandika viongozi wa dini waponda Ukawa, wasema ni wachonganishi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Profesa Mbarawa asema sitaki mchezo ATCL, aipa miezi 3 bodi kuifumua management. Wizi wa mafuta ya ndege uzembe marufuku. Ni habari hiyo nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa huo wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Kikwete ang'ara Marekani, Lowassa wageuka wenzake, kesi ya malkia wa meno ya tembo ya iva. Na katika habari za michezo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hii inasema Simba yasema kila mechi kwetu ni fainali. Na tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu leo limeandika Lowassa azua balaa Kagera, wananchi wapigwa mabomu wakimpokea, katibu aliyemtembeza kuathirika fariki dunia ghafla. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Chadema CUF washtukia njanja ya polisi kuibeba CCM, madaktari 30 wa figo wapelekwa nchini India. Na tukiangalia katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili kuna habari inasema management ya ATCL kufumuliwa, Dr. Kazaura amwaga TTCL Kindamba amrisi. Na katika habari za michezo katika ukurasa huu wa mbele zinasema hakuna kulala VPL. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo, tuna gazeti la Hasani na gazeti la Risasi, ambapo kama mnavyoliona gazeti la Hasani katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma, na gazeti la Risasi vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona ina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Champion limeandika Mkude asema Yanga nipeni shilingi milioni 80 mtafurahi. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele. Habari nyingine inasema Umoja Okwi a wapi Kilikwenzi ya sotesho TFF wakidai posho zao. Lakini pia habari nyingine inasema Yanga waamsho usiku wafanya kikao, wabunge Simba na Yanga kazi ipo kesho. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari inasema miaka ya Wenger Arsenal kupanda na kushuka. Ni habari hiyo ambayo imeeleza miaka ya kocha huyu kwa urefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Gazeti la Mwanaspoti leo limeandika msipomchezesha tu ni aibu nakwambia. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele, lakini unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Majimaji wa matajiri ghafla da Simba wajilipua, ni habari nyingine ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema kichwa marufuku mademu wa da, Mourinho akimkuta Wenger mtaani atampasua tu. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wake wa nyuma gazeti hili kuna habari unasema nuksi, mwamuzi mwenye nuksi ndio aichezesha Arsenal. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa na unaweza kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukimalizia na gazeti la Bingwa leo limeandika Yanga asema Simba walinzi wetu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mkude awapa habari njema Msimbazi, tajiri Yanga atia mkono Simba Sport Club, lengo ni kuhakikisha pointi 6 zinayeyuka Msimbazi ndani ya siku 7. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Micho awakutanisha Bosuju huko, ni habari nyingine pia ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Na tukimalizia habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa huu mbele wa gazeti la Bingwa nasema Arsenal ina kazi mbili kufuta historia kwa Chelsea mwamuzi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Bingwa. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema Rooney awabeza wanaomponda, pisha njia panda, Arsenal ina kazi mbili kufuta historia kwa Chelsea mwamuzi. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma ambayo inasema Fabregas akana kuondoka Chelsea, Wenger amtabiria mazuri mrithi wake. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa Ayo TV. Lakini ili kuweza kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Mtongo wa nguvu bado hujachelewa kabisa kupata fedha kutoka Vodacom kupitia promotion yao ya Kamata Mpunga. Andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.